Za Town kupitia Global TV Online ndo show ambayo unaicheki right now with your girl Isri Mohamed. Naomba nikwambie karibu sana kwenye Stories za Town. Msanii anayewakilisha HIP HOP Tanzania Rhymes of Magic Attraction, na mzungumzia Roma Mkatoliki, amefanya ziara ya upendo kutembelea shule ya Mchikichini iliyopo Mbagala Rangi Tatu jijini DSM Dar es Salaam, akiwa ameongozana na mke wake, ambapo Roma ametoa zawadi ya vitabu vya hesabu kwa ajili ya wanafunzi wa shule hiyo, na kubwa zaidi Roma alivaa joo la ualimu, kazi ambayo alishawahi kuifanya awali, akawapigisha pindi la hesabu wanafunzi na wanafunzi wakaelewa. Na kama ulikuwa hujui, Roma ni mwalimu mzuri sana. Icheki hapa kwenye Stories za Town.
Au habari za saizi kwanza. Salamu alaikum. Poleni sana na swaumu. Tuombe Mungu tumalize salama. Kwa kifupi tu ni kwamba mimi kama Roma Mkatoliki, msanii wa muziki wa kizazi kipya, hip hop ama muziki wa rap. Kwa kipindi kirefu sana wakati nafanya muziki wangu toka naanza miaka takribani 10 iliyopita. Nilianza muziki wangu miaka 2007 yuko 2006 nikiwa natoka Tanga kule nyumbani. Muziki wangu umekuwa ukielemea sana kwenye kuongelea jamii ambayo imenizunguka hii ya Tanzania, hususan sana kwenye kero zao, changamoto na maisha kwa ujumla. Nyimbo zangu nyingi ukizisikiliza zinakuwa zimeelemea huko, na kitu ambacho najivunia, sauti yangu inafika mbali. Vingi ambavyo nakuwa navizungumza kwenye nyimbo, baada ya muda naona vinakuja vinatekelezwa. Kwa kwangu mimi najivunia na najiona ni balozi mzuri mbele ya wananchi, mbele ya Watanzania. Lakini mbali na hiyo pia, au wakati mwingine nafikia nasema, kwa nini nisijaribu kuigusa zaidi jamii yangu? Nisiishie tu kwenye kusema, nisiishie tu kwenye maneno, nifanye kwa vitendo. Katika kuwaza hivyo, hilo ndo likatupa ili wazo la kusema au jamii ni kubwa sana iliyonizunguka. Mimi Roma niko mmoja, lakini na watu wengi na mashabiki wengi Tanzania yote. Siwezi kuigusa jamii yote kwa pamoja, lakini naweza nikaligusa kundi dogo, makundi machache, lakini akawa amewakilisha watu wengi. So nadhani wazo langu au lilianzia hapo. Kwa hiyo katika kutafakari, kama mkuu wetu alivyotangulia kusema, sikusema tu bwana ngoja nichague shule, hapana. Lilikuja tu wazo la kwamba twende Mbagala tutafute shule pale vile mojawapo. Basi nadhani tuna mapenzi ya Mungu yakadondokea shule yetu hapa ya Mchikichini, ambapo tuliambiwa kata hii ina shule mbili, ya Rangi Tatu na Mchikichini, kabla kama sijakosea.
Sawa sawa.
Yeah, lakini Mchikichini ni shule kidogo kongwe, na tukaangalia kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa kuangalia angalau ile shule ambayo ina changamoto nyingi zaidi. Wanasema ukimsaidia yule mwenye shida sana kidogo ni kitu kuliko kumsaidia yule kidogo ambaye anayo. Kwa hiyo wazo letu lilianzia hapo, na nikashirikiana na wenzangu, timu yangu, familia yangu. Bahati nzuri kila mtu akalibariki, na tukasema tuje kati ya kile ambacho tunakipata kupitia hii sanaa yetu, basi tunaweza tukatoa kidogo kwa jamii. Wanafunzi ambao tumekuja kuona wa msingi, tukichukua darasa kubwa kabisa ni darasa la saba. Nikisema nimeanza muziki 2007, yule mtoto ambaye yuko darasa saba yeye alikuwa wapi mwaka huu 2007? Obviously miaka 10 imepita, inawezekana alikuwa hajaanza hata shule. Kwa hiyo inawezekana wazazi wao, walezi wao, ndugu zao ndo mashabiki wakubwa wa Roma, si watoto, kwa sababu nilisafiri nao.
Sawa sawa.
Lakini siwezi kumgusa mzazi wa kila mmoja. Naamini nikimgusa kwa kitu chochote mtoto wa darasa la saba atapeleka ripoti nyumbani kwa baba na kwa mama, na wazazi wataona tumefanya kitu. Kwa hiyo katika kidogo tunachopata kwenye sanaa yetu tukasema tuweze kuja kuwaona. Ubaki ni history, mimi niliwahi kuwa mwalimu. Niliwahi kuwa mwalimu japo sio wa primary, niliwahi kuwa mwalimu wa sekondari. Na wanasema ukiwa mwalimu, ukishakuwa mwalimu ni umekuwa, ni kama ukijua mpira. Hauwezi kusahau, hiyo inabaki. Tuna ndugu zetu, watoto wadogo zetu tunawafundisha nyumbani bado. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanigusa sana. Ukisikiliza nyimbo za Roma karibia zote, lazima nitataja walimu, mpaka anasemaga wewe bwana, sisi tuna nini na wewe? Ni kwa sababu ni kitu ambacho nakifeel, nakiona kila nikiangalia. Kwa hiyo ni swala ambalo limenigusa sana katika hilo. Tutakachokifanya leo, dakika 5 3 tu kutoa neno tu kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu nimepitia maisha ya wanafunzi, maisha ya walimu, ambao nadhani neno litakaa zaidi kuliko hata ukimpa mwanafunzi fedha, ukimpa au chochote.
Nitatoa tu neno ambalo la kuwapa moyo, kuwapa motisha. Lakini mbali na hivyo pia, kwa nilichojaliwa nimesema nitatoa vitabu. Na mfano wa kitabu chenyewe ni hiki hapa, ni kitabu cha hisabati. Hiki hapa ni kitabu cha hisabati. Nikiangalia hichi kitabu mimi kinanikumbusha wimbo wangu ambao niliutoa mwaka 2012, 2011, 2012, unaitwa Mathematics. Na idea zao la huo wimbo pia lilitokana na hivi hivi, tafuta thamani ya x na vitu kama hivyo. Ukisikiza wimbo, ni wimbo ulifaa vizuri, ukanipa mimi tuzo kama msanii bora wa hip hop, ukawa wimbo bora wa hip hop na ukanijengea mashabiki wengi sana. Kwa hiyo najaribu kulienzi ile neno mathematics kila ninavyozidi kwenda, na kama mama yetu hapa alivyosema kwamba mathematics ni kama ndo maisha halisi. Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunasema mathematics ndio mama ya sayansi. Na kama unavyojua sayansi ni kitu ambacho kinavumbua vitu vingi sana. Kwa hiyo msingi mkubwa unakuwa kwenye mathematics. Kwa hiyo nikasema changamoto zilizokuwepo toka mimi nasoma mpaka kesho, wanafunzi wengi sana si wapenzi wa masomo ya sayansi. Wanayapenda, lakini si wanafunzi ambao wengi wanafanya vizuri katika masomo ya sayansi. Kwenye hiyo sayansi hususan somo la hesabu limekuwa ni kama kilio cha taifa toka vizazi na vizazi mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo tunajaribu kwa namna yote ile kuweza kuwashawishi wanafunzi, kuwatengenezea mazingira wapende ili somo, kwa sababu mimi nimeshakuwa mkubwa na huko ninavyozidi kwenda naliona linazidi kuwa kubwa na naona ni somo bora, na ndio maana tukaamua kusema kuanzia msingi waanze kulipenda, walikumbatie, kwa sababu hauwezi kulikimbia. Huko mbele utakutana nalo.
Sawa sawa.
Sasa utafanya vipi? Basi tukasema tuanze kutoa hata vitabu. Hatuna uwezo wa kugawa vitabu kila mwanafunzi shule nzima kama idadi ambayo mkuu ametupa na wanafunzi takriban 3358. Ni wengi, hatuwezi. Lakini tunajaribu kufanya ni kwamba tunaweza tukatoa vitabu vya darasa moja, vya darasa mawili, lakini tutoe kama ni mali ya shule na walimu wenyewe watajua watawapa vipi wanafunzi. Kubwa zaidi, tusiangalie tu Roma ametoa nini, lakini tuangalie Roma ni nani. Sisi wasanii tunakuwa public figure yote anakuwa na nguvu kubwa ya ushawishi. Kimtaani tunasema si tunaanzisha, wengine wanafuata. Ni kuahidi tu mkuu, baada ya Roma kufika hapa utapokea ugeni mwingi wa watu mbalimbali. Na uhakika watatoka wacheza mpira hapa, watakuja watu wa filamu, wasanii wenzetu, wanasiasa, viongozi, watakuja wengi sana, kwa sababu tunajaribu kutangulia kushawishi watu wengine waje.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Mtu atasema Roma unawapaje wanafunzi vitabu, sasa watasoma wamekaa wapi akati hana madawati? Kwa hiyo hizi kamera zilizotuzunguka, basi watu wote mashabiki wa Roma, wakuu, viongozi, watu wa serikalini, any public figure naye ashawishike, aguswe na hilo, aseme Roma alitoa vitabu vya hesabu, mimi naenda kutoa vitabu vya Kiswahili. Sawa, mimi naenda kutoa madawati, mimi najenga ukuta. Tumesikia changamoto, kuna hiyo fence ya shule, tumeondoka nalo hilo na hakika naenda kulipambania huko napoenda. Au tumesikia changamoto nyingine, swala la lishe, na hiyo ni comfortability kwa mwanafunzi, huwezi kuingiza chochote. Mwanafunzi ikifika saa 4 sasa kama hajapata kitu chochote tumboni, huwezi kumuelewesha kwenye somo lolote. Lakini pia kingine nimevutika sana na ile mnavyozidi kudumisha swala la ualimu ni wito.
Sawa kabisa.
Umeniambia hapa kwamba kuna takriban walimu 12 ambao wanafundisha kwa kujitolea nje hata yale vipindi vyao vya kawaida.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani hiyo ni kitu kikubwa sana na inaonyesha jinsi gani walimu ni wito. Na watu wanasema walimu wito ulikuwa zamani, lakini kumbe mpaka sasa hivi tunaona mpaka sasa hivi bado kuna walimu wenye wito huo pasipo kulipwa chochote, wana wito kwa sababu wanaona hawa watoto ni kama watoto wao na wanasimama kama wazazi, kama walezi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nije nipige story na nyinyi. Kwanza kuwatia moyo katika masomo yenu, muongeze bidii, lakini pia kuwashawishi mpende masomo, kwa sababu mimi ni ndugu yenu ambaye nimewatangulia na nimeona umuhimu wa
Nagawanya kwa 22 na 2 na 2 inabakia
Hiyo ndo darasa la saba ambao mnategemea kufanya mtihani lini? Lakini hapa darasani anapokaa niwape tu siri chache za kuweza kuwafanya mfaulu. Cha kwanza kabisa, namba moja ambacho hakiepukiki ni nidhamu.
Nidhamu ndo kila kitu, na katika maisha yako wewe hakikisha unakuwa na nidhamu ya hali ya juu. Feli yote, kosea kote, lakini usikosee kwenye nidhamu. Na nidhamu ina mambo mengi sana. Nidhamu sio kumwamkia tu baba ama mlezi nyumbani na mwalimu kwamba shikamoo, afu akikutuma utaki. Nidhamu sio kama unamwamkia mwalimu alafu shule umeambiwa ufike saa 12 unafika saa 3. Nidhamu sio mwalimu amekwambia uchomekee unachomolea shati la shule. Huo ujanja ulishapitwa na wakati, na watu wenye mionekano hiyo hawajawahi kufanikiwa katika maisha yao. Hata ukishakuwa mkubwa kama mimi, nafanya kazi yangu ndo uanze kunyoa mapanki haya. Sawa? Sasa hivi shule ikwambia usinyoe mapanki, uwe kawaida kama hivi blaza hapa, unatakiwa ukae hivyo hivyo. Kwa hiyo nidhamu ni siri ya kwanza kabisa ya kukufanya wewe hapo uweze kufaulu. Kingine usafi. Shule kuna swala la usafi hapa, najua kuna siku hadi ya usafi.
Haya, tupige makofi mengi. Asanteni sana wageni wetu, asanteni sana.